Kama kawaida bado niko maeneo ya Ukanga. Jinsi kama unavyoiona ina Ukanga ni kubwa kidogo. Namuona blaza pale anafanya biashara, naomba nionane naye kidogo chap kwa haraka. Kama nilivyokuambia kabisa bado tuko maeneo ya Ukanga na Ukanga ni kubwa kidogo. Naona kuna mishemishe mbalimbali hapa. Lakini basi ngoja nionane na blaza kwanza hapa. Blaza, mambo vipi aisee?
Fresh, mambo vipi?
Aisee, uko poa kabisa.
Niko poa kabisa bwana.
Bwana, unaitwa nani?
Naitwa Nasoro Muhammad Songambele.
Aisee, safi sana. Bwana blaza, mimi na mada moja tu kabisa katika siku ya leo, na hii mada inazungumzia juu ya elimu ya mpiga kura. Ila mimi nataka nikuulize swali moja tu kwamba unajua nini juu ya elimu ya mpiga kura? Swali langu litakuwa kama ifuatavyo. Siku ya kupiga kura unapaswa uwe na nini?
Cha kwanza kabisa uwe na kitambulisho cha kupigia kura.
Au sio? Aha. E bwana blaza, asante sana, umenijibu vyema kabisa kwamba siku ya kupiga kura unatakiwa uwe na kitambulisho cha mpiga kura. Wewe bwana unajishughulisha na nini hapa?
Ase mimi hapa najishughulisha na biashara ndogo ndogo kama vile nakodisha basikeli, nauza mahindi hapa, nafanya huduma ya kimpesa. Karibuni sana.
Bwana asante sana bwana. Iko siku ndakuja kutembelea, au sio? Tuko pamoja brother. Yes, kama kawaida RTizo Online bado tupo maeneo ya kitaa na hapa ni madukani kabisa, center kabisa. Tunaanza kusogea sogea na kuingia. Lakini kama nilivyokuambia bado tunaendelea na elimu juu ya mpiga kura. Na hapa namcheki blaza kidogo, ngoja nimsogelee tuweze kuhojiana mawili matatu kabisa yani. Yes blaza, mambo vipi bwana?
Salama, habari za wewe?
I say fresh kabisa. Bwana unaitwa nani?
Mimi naitwa Robert Isaac,
Ndio, ni mkazi wa hapa?
mkazi wa Sikonge hapa mjini.
Okay. Sasa blaza, mimi hapa nazunguka kwa ajili ya hoja moja tu. Tunazungumzia juu ya habari ya mpiga kura. Sijui uko tayari tukuulize maswali mawili matatu?
Niko tayari.
Aha. Sasa mimi nilikuwa nataka nijue moja tu kabisa. Nini umuhimu wa uchaguzi katika maisha yako binafsi?
Mimi kwenye uchaguzi bana, tukiuliza kwamba umuhimu wa kuchagua ni mtu kudhihirisha udemokrasia yake.
Sawa sawa.
Amchague mtu ambaye yeye mwenyewe anampenda kutoka moyoni.
Sawa, lakini kwa kawaida kabisa huwa tunaangalia maendeleo, au sio blaza? Ehe. Na unatarajia nini labda wewe kiongozi ambaye utamchagua unafikiri kwamba ni kitu gani anatakiwa akufanyie ili uone kabisa kwamba huyu kiongozi amefanya kazi?
Mimi binafsi kiongozi ambaye nitakayemchagua ni mtu ambaye atajali maisha ya vijana, ambaye atajali maslahi ya binadamu moja kwa moja. Kwa mfano hapa sisi vijana tuko mtaani hapa, atuandalie hata sehemu ambapo kwa mfano kama ni kupata chances kama hizi za Wachina nini, tupate chance kama hizo, alafu vijana sisi tujijumuike pamoja.
Au sio blaza? Basi blaza, tuko pamoja kabisa. Unajishughulisha na nini? Naona matikiti yamejaa hapa kibao sana nini?
Yaani mimi bwana najishughulisha na mambo mengi, kwa sababu sisi kama vijana tumeamua kujiajiri. Mimi nauza matikiti maji, chipsi, niko kila sekta baba, kwa sababu tumemaliza chuo miaka 2016, bado tunasubiria ajira. Serikali ametupa ajira juzi kwamba tu apply, tume apply kazi, lakini mpaka sasa tunasubiri serikali. Kupitia vyombo vya habari leo tunaambia serikali, jamani, mtusaidie, tume apply, hatujakosea popote, watu waajiri ili vijana na sisi tujisikie vizuri.
Eh bwana, tuko pamoja sana blaza, big up sana. Kama kawaida mimi naomba nikupongeze sana, umefanya kitu cha msingi sana, au sio bwana? Yes, kama kawaida kabisa channel yako pendwa RTizo Online TV, tukiendelea kuangazia katika mitaa ya madukani, na kama kawaida kabisa bado tunaendelea na mada yetu pendwa kabisa inayoitwa elimu juu ya mpiga kura. Naona moja kwa moja hapa nimekutana na Faza hapa. Aisee, mambo vipi jamaa?
Salama ndugu yangu.
Aisee, niko fresh kabisa. Wewe bwana unaitwa nani?
Mimi naitwa Hussein Naimado.
Ndio.
Mimi ni mwenyeji wa wilaya Ngorongoro, mkoa wa Arusha.
Au sio? Sasa bwana, kama unavyojua kabisa tarehe 28 mwezi wa 10 2020 tunaenda kupiga kura. Wewe upo unasema kwamba ni mwenyeji wa wilaya nyingine kabisa. Wewe utapata fursa ya kupiga kura kweli?
Nitapiga kura tu vizuri.
Umejiandikishia wapi bwana?
Mimi nilijiandikishia Meatu, mkoa wa Simiyu.
Aha, mkoa wa Simiyu. Sasa mimi nataka nikuulize swali moja tu kabisa la msingi kabisa. Kwa kawaida kituo cha kupiga kura hufunguliwa saa ngapi na kufungwa saa ngapi?
Kufunguliwa saa 1 asubuhi na kufungwa saa 10.
Basi asante sana blaza. Unajishughulisha na nini ndugu yangu?
Mimi ni jeshi la akiba, mlinzi wa usalama, kulinda mali za watu kwa hapa Sikonge.
Aha. Basi tuko pamoja sana blaza. Asante kwa ushirikiano wako.
Haya.
Kama kawaida kabisa, naona watu mbalimbali hapa. Nimekwambia kabisa niko maeneo ya madukani haya ndani ya wilaya ya Sikonge.
Blaza, mambo vipi?
Safi mzee.
Bwana, unaitwa nani?
Mimi bwana naitwa Donald au mzee Madikodiko.
Mzee wa Madikodiko. Of course na cheki hapa kabisa imeandikwa karibuni Pinpoint Food.
Ya. Chakula kama vyote baba.
Au sio blaza? Basi. Bwana blaza, unajua kabisa tunaelekea kwenye uchaguzi, si ndio? Ndani ya mwaka 2020, sawa?
Ndio.
Sasa mimi na swali moja nataka kujua kutoka kwako. Naomba unitajie kwamba siku ya uchaguzi itakuwa ni tarehe ngapi na itakuwa ni juma ngapi?
Siku ya uchaguzi itakuwa ni tarehe 28 Jumatatu ijayo.
Jumatatu ijayo. Bwana, kama kawaida jinsi nilivyokuambia, brother anatuambia siku ya uchaguzi itakuwa ni tarehe 28 na ni siku itakuwa ni Jumatatu. Sasa brother, nataka nikuelekeze kitu kimoja. Tarehe 28 ya mwezi wa 10 2020 haitakuwa Jumatatu, itakuwa ni Jumatano brother. Lakini asante kwa ushirikiano.
Okay, nashukuru.
Ehe, bwana unajishughulisha na nini hapa?
Bwana, mimi hapa kazi yangu na choma choma chipsi, kuku, gari, nyama, mbuzi, kama vitu kama vyote yani.
Au sio? Na wateja wanaaminia kabisa.
Kama kawaida.